Hatimaye tumeipata ile exclusive interview na bilionea kijana mdogo ambaye amepata ubilionea akiwa na miaka 24 tu. Baada ya kuona hii taarifa tukahaha sana bwana kumtafuta, simu zinapigwa wapi, tafuta wapambe wapi, lakini hatimaye tumempata Samir Gotrich, mmoja kati ya kijana ambaye ameshika trending bwana, kijana mdogo kupata ubilionea. Hongera sana mzee wangu, si mchezo.
Asante sana kaka, asante. Ah, sio rahisi. Sio rahisi mpaka kufikia hapa.
Lakini ubilionea umepatikana kupitia forex trading.
Ya, kupitia forex trading pekee. Ya.
Baada ya kuona taarifa ya hiyo stori yako ya kupata ubilionea kupitia forex trading, nikajiuliza na watu wengi huwa wanajiuliza hivyo kwamba ni kwa nini ma forex trader ndio vijana ambao wanaishi luxury life kuliko vijana wote inawezekana duniani, lakini hata Tanzania tunaona kwamba vijana ambao wanafanya forex wanaishi maisha ya luxury sana na wanamiliki vitu vya thamani. Ni kwamba forex inalipa sana.
Forex inalipa, na kwangu mimi ukizingatia kwenye forex tunatengeneza hela kwa kupitia dola, lakini kwa Tanzania hapa tunatumia hela kwa Tanzania shilling. Kwa hiyo kwa mfano kwenye forex kutengeneza dola 300 500 kwa siku ni kitu cha kawaida, lakini ukileta nchini kwetu hapo tunaongelea milioni 1 na kwa siku. So yani kuishi maisha ya luxury kupitia trading inakuwa ni simple tu kwa hapa nchini kwetu. Kwa hiyo ni kama fursa kwa vijana. Ya, ni kama fursa.
Yaani kama unafanya kazi ambayo kwa siku unaingiza kipato cha shilingi milioni 1.
Milioni 1 ni kawaida sana, kawaida sana, kawaida sana ya.
Si mchezo mzee wangu. Ulianza kufanya forex muda gani? Yaani kwa muda ulioanza forex mpaka sasa hivi pengine ni mwaka, miaka
Kwanzia 2021 nimeingia kwenye forex kabisa ya full time, kwanzia 2021.
21. Hapo ndo ukaweka kwenye.
Yaani nimeingia kabisa hapa, mimi nataka nikafanye hichi kitu kama biashara ya kwanzia 2021 mpaka leo 2026 ya.
Vijana wengi sana wanatamani kufanya forex na wapo ambao wanajaribu, lakini huenda kuna sehemu ambazo wanakwama. Wewe umefanya forex na umefanikiwa kupitia forex. Kijana ambaye anatamani kuanza au ambaye anafanya forex na anafeli, haoni matokeo. Unapoianza biashara ya forex au unapoanza kufanya hizo trading, msingi ambao kwanza unatakiwa uwe nao ni upi?
Msingi lazima uwe na mentors. Yaani lazima ukutane na watu sahihi, kwa sababu kama si mwanzoni kipindi kile tunaanza kukutana na mtu sahihi au social media kupo soko kubwa sana, kwa kupata mentors na vitu vingine kama hivyo kupo changamoto. Kwa hiyo cha kwanza inabidi ukutane na watu sahihi ambao watakupa maarifa sahihi na vitu vingine kama hivyo. Inakuwa rahisi sana kwenye kufanikiwa. Hata kwenye biashara nyingine ambayo tunafanya, lazima ukutane na watu sahihi kwenye wanaojua biashara nje ndani, waweze kukuelewesha ili na uweze kufanya. Ukisema ufanye mwenyewe mwenyewe itakuwa changamoto kusema kweli. Yeah. Kwa hiyo kikubwa ni watu sahihi. Kukutana na watu sahihi haitakuchukua muda kuanza kufanikiwa kwenye forex. Yeah.
Unakutana na watu sahihi, lakini baadaye unahitaji kuwa na mtaji, pengine mtaji ambao unatakiwa pengine uanze na unaweza kukusaidia kupiga hatua moja kwenda nyingine ni shilingi ngapi kwa hela ya Tanzania?
Yeah. Swali limekaa kimtego hilo, lakini kwenye forex unaweza kudeposit pesa yoyote. Unajua tunavyoongelea maisha mengine yaendelee, maisha yanatofautiana. Kuna mwingine kwake yeye kudeposit dola 100 kwa siku akapata dola 5, 10 kwake yeye ni sawa tu. Kuna mwingine dola 1000 akapata kwa siku dola 20, 30 kwake sawa. Kuna mwingine dola 10,000, kuna mwingine dola 100,000. Kwa hiyo naweza nikasema kwamba inategemea tu na mtu tofauti tofauti. Ya, ila kwangu mimi mtaji ambao una make sense kidogo unaweza kutengeneza hela dola 10,000, 20,000, 50,000, 100,000 huko ya, unaweza kutengeneza income nzuri ambayo ukasema hapa sana natengeneza pesa ya. Ila forex kama forex yenyewe minimum deposit mara nyingi mabrokers wengi ni dola 10 hivyo ya.
Na hao ambao wanaweka labda dola hizo 10, 20 ngapi, ni kwamba wanajichelewesha, yani kuna namna ya
Ya, au kusema kweli kufanikiwa inakuwa ngumu. Ni ngumu sana kwa sababu
mtu anaweza kusema mimi mbona nacheza najaribu sana hii forex lakini sioni matokeo.
mtaji mdogo kama biashara nyingine tu, mtaji ukiwa mdogo sana inakuwa mtihani. Ya, kwenye mtaji mkubwa kidogo wana nafasi nyingi. Mfano mtu anaye deposit leo hii labda dola 100 na mwenzake labda amedeposit dola 10,000. Kikawaida yani mwenye dola 100 na akiangalia labda kasi ya maisha yanavyoenda inabidi ake labda bando, apate chakula, vitu vingine kama hivyo. Kwa hiyo itabidi aje over risk ili kuweza kutengeneza kipato ambacho kitamwezesha kuishi kwa siku. Mwisho wa siku ataishia kupoteza account, lakini mwenye dola 10,000 anakuwa ana trade bila stress. Kwa hiyo unakuta kwa siku hata akipoteza dola 100, akipoteza dola 200, kesho tena ata trade tena atapata tena loss, kesho kutwa tena ata trade atapata loss, kesho kutwa ata recover loss atapata na faida.
Mtaji
So mtaji mkubwa kusema kweli ni yani ndo kitu kikubwa sana kwenye trading. Wakati unavyozidi kuwa na capital ndio wakati unavyozidi kutengeneza faida. Lakini pesa kwenye trading ipo sana.
ipo sana.
Ya, ipo. Mimi pia nafanya biashara nyingine, lakini kwenye trading yani ndo kila kitu. Yani trading ndo msingi mkubwa Sababu huku unaweza kukuta biashara nyingine una lose labda hata dola 20,000, dola 30,000 unapoteza, lakini kuja kwenye forex inakuwa kidogo easy kwenye kutengeneza.
Ndio msingi wako mkubwa.
Yeah.
Hela ambayo uliwahi kudeposit na ikapotea ilikuwa ni kama shilingi ngapi?
Zamani nilipoteza poteza zamani. Nilipoteza poteza ya, poteza poteza, lakini ndio hivyo unakuwa na recover. Sasa hela ambayo nimedeposit nyingi au tu kudeposit kwa
Yani nyingi, yani ile ambayo kidogo wewe ilivyopotea kuna namna ukasema ah, unajua ile unashika kichwa.
Okay, mimi nilipata loss ambayo nilipata ilikuwa kama milioni 100 kama 20. Ilikuwa ni kile kipindi ambacho tuna Oktoba tumeziba mtandao nini, ya nilipata loss kama milioni 120.
Milioni 120 ya Kitanzania.
Milioni 100, milioni 120 ya Kitanzania nilipata loss. Hii sijawahi kusema popote, inabaki mwenyewe.
Lakini ukarudi ukasimama
Sawa, niliamua kupotezea kwa sababu at the end of the day ile hela haiwezi karudi tena kwangu, na ukisema uendelee, yani kile kitu kiendelee kukupa stress na vitu vingine kama hivyo, itakuwa mtihani. Lakini pia cha kusisitizia kwamba hiyo account ya iliyofika milioni 120 nilideposit dola 1,000 tu. Milioni 2 kama laki nane. Nilideposit milioni 2 laki nane.
ulideposit elfu milioni 2.
Yani nika trade mpaka ikafika kama milioni 120.
Milioni
Na lengo langu lilikuwa ni kufikisha milioni 200 na withdraw. Kuna kitu nilikuwa nataka kununua cha milioni 200. So nilikuwa nimejipa hiyo challenge ya kutrade kutoka dola 1,000 mpaka kama dola 80,000 hivi ambapo milioni 200.
moja
So challenge yangu haikufanikiwa. Hiyo kwa 120 ya ikaondoka.
ilipofika milioni 100 na ikaondoka.
Kwa hiyo nikaona tu ni process tu yani. Yani so ni stress of course mpaka unakumbuka ile hela ni hela nyingi ambayo naweza kufanya kitu, lakini ya nazidi kujifunza, nazidi kujifunza mpaka leo ya. Yeah.
Unaweza ukatupitisha kidogo mshindo sasa ambao ukakufanya kwamba tutambue sasa kwamba hatimaye tumepata bilionea kijana mwenye miaka 24.
Okay. Mimi hela ambazo kwa napata kupitia trading ambazo zimeninyanyua kusema kweli ni hizi ambazo nafanya challenge na watu kwa uaminifu. Unakuta sometime unakuta unaweza kawa una mtaji lakini una maarifa na unafahamiana na watu tofauti tofauti wenye mitaji mikubwa. So unafanya na mtu kazi, unakuta mtu yupo willing kukupa hata dola 200,000 ambapo kama milioni 500 na unafanya naye kazi. Pia mnavyogawana faida na mimi ndo nazidi kunufaika. Kwa hiyo ukifanya kazi na mtu mmoja naye anaenda anaambia mwenzake, bwana kijana mwaminifu, nafanya kazi na watu wengine. Kwa hivyo unakuwa njia rahisi kupata hela. Unaweza usiwe na mtaji mkubwa lakini ukawa na maarifa na ukawa ni yani niambie kijana una uthubutu na pia ukawa una wa kuaminika. Kwa hiyo unafanya kazi na watu wengi. Mimi siamini kama kuna biashara kubwa unaweza ukafanya tu mwenyewe, haiwezekani. Yeah.
Kupitia hicho pia naona wewe umekuwa ni mwalimu sasa wa kuwapa hizo training vijana ili wawe maforexa ma forex trader wazuri. Misingi ya kijana ambaye anataka au hata ni mtu yeyote, inawezekana sio kijana akawa ni mzee anatamani kufanya biashara ya forex, anavyokuja ili afanye kazi na wewe umuelimishe apate hiyo elimu
Kwa upande wangu mimi elimu nafundisha bure.
bure.
Yaani forex trading nafundisha bure. Mimi nadili sana na hizi mambo ya hizi investment. Kama mtu anakuja na mtaji, tuna trade kwa pamoja tunagawana. Ila kwenye masuala ya kumpa mtu training kuhusu forex sichaji hela yoyote. Nafundisha bure, bure kabisa yeye.
Bure kabisa. Hatari.
Sichaji hela kwenye masuala ya training.
Na inawezekana umeshawapa training watu wengi mamia ya watu.
Nimefundisha watu wengi sana 2023, 2024 huko. Fundisha sana. Yeah.
Unazungumzia miaka 4 kadhaa hivi ya kuhangaika na trading, lakini mafanikio
Ya, mafanikio ni mazuri mpaka sasa hivi.
mazuri.
Ya, mafanikio mazuri, mwanga tunauona, mwanga tunaona. Japokuwa tunapotaka kufika bado hatujafika. Ya, ila
Kwenye ule mzigo ambao umeupata wote, kuna namna tunauwekeza tena au inabidi uende kwenye vitu
naekeza pia kwenye forex sababu yeah, naekeza tena kwenye forex lakini pia naekeza kwenye mambo mengine kama nilivyokuambia. Naekeza kwenye forex, narudisha tena kwenye forex kwa sababu kadri unavyozidi kuwa mtaji mkubwa ndio unazidi kupata faida kubwa, na kama nilivyokuambia hapo awali, forex yani ndo nguzo yangu kubwa. Unajua kwenye hizi biashara nyingine unaenda hivyo kuna mambo mengi mengi huko kwenye hizi biashara nyingine, kodi na vitu vingine kama hivyo. So huku ndo nguzo yangu kubwa. Kwa hata huku nikiwa nakwama, huku ndo nguzo yangu napeleka huko ya.
vingine?
So kwenye forex yani ndo kila kitu. Hata kama mtaji nao deposit kwenye forex siwezi kudeposit kwenye biashara nyingine. Huku ndo naekeza sana. Yeah.
Kuna kipindi niliona bwana posti fulani watu wanaandika kwamba vijana wa forex bwana, kwamba wanaenda kwenye hoteli au migahawa mizuri wanapiga picha ile laptop kidogo posti kwamba kama wana luxury life, alafu kumbe kwenye uhalisia haiko hivyo. Ni kweli kuna namna kwa labda wapo watu ambao wanafanya hiyo forex trading wanafundisha, lakini wana hiyo tuseme kama kuigiza, ni maisha ambayo sio halisia. Wapo au vijana wanaofanya forex wanaishi maisha halisia ya luxury?
Nafikiri hiyo ipo kila sekta. Kuna watu wa uhalisia, kila sekta ipo hivyo. Na kuna watu wenye uongo uongo. Ila wengi ambao mimi nawafahamu cycle yangu wanaishi maisha yao halisi. Unajua si vijana mara nyingi ukimwona mwenzako labda anaishi luxury, wengi wanasema ni mtu anafanya labda show off. Sasa mtu anafanya show off kwa labda upande business class unalipia zaidi ya milioni 8 na unapanda ndege milioni 8.
Zako Dubai.
So watu wanasema ni show off, lakini pia at the same time mtu anakuwa anatumia pesa. Kuna ambao wanaishi kwenye hizo janja janja, lakini kuna wengine kwa wanaishi maisha ya kweli.
So yeah, yani
Safari yako ya Dubai pia ilihusishwa na kibunda ambacho labda kuna namna da kuna mzigo umesoma pale ukasema da, hebu ngoja nikarefresh kidogo.
Yeah, kuna najipa likizo, kuna baadhi ya muda najipa likizo hivyo, naenda kule nakuwa na enjoy pia, lakini pia kule kujifunza, kupata hamasa yani ya kuzidi kufanya mambo makubwa zaidi, sababu unajua ukiwa Tanzania unaweza kuona kama umepiga step sana, lakini ukienda nchi za wenzetu kule unaona wenzako waliofanikiwa mbali zaidi. Kwa hiyo inakutia kama motisha hivi ili ukuzidi kufanya kazi, uone da bado
Kumbe kuna watu wa nje ambao unakuwa unakutana nao na unapeana nao ujuzi.
yeah, unaona kabisa wenzako waliofanikiwa, watu wana umri mdogo zaidi wana mabilioni ya pesa.
Na mabilioni.
So kwa hiyo inakutia hamasa kwamba hapa inabidi niendelee kufanya kazi kwa bidii.
Hongera sana mzee wangu, najua ni jambo zito sana, sio rahisi kama ambavyo mtu anaweza akadhani kwamba milioni 200 unaweza kuipataje kirahisi. Nikuuliza kuhusu hela ambayo uliwahi kupoteza, yani kwamba umeideposit ikapotea, umeniambia milioni 120.
Yeah. 120. Yeah.
Ile sasa ambayo iliingia yani kwa wakati mmoja na ilikuwa ni hela nyingi ambayo ukaona kabisa da, kwa mara ya kwanza ninapata hii hela.
Ah, okay. Kwa kile kipindi ilikuwepo ni kama dola 33,000 kwa kile kipindi, ilikuwepo kama milioni, kwa zile rate za kipindi kile kama milioni 78 inakuja 82 huko ilikuwa inakuja hivyo ya. Hiyo ndio ilikuwa hela nyingi kwa wakati mmoja. Ya, ilikuwa kama nimedeposit kama dola 1,800 hivi sikosei kwa kile kipindi ya. Nilijiover risk tu ikaenda ikasogea ya. Kwa hiyo ilikuwa kama nimedeposit kama milioni 5 kwa kile kipindi. Ya, ilisogea kama mpaka milioni 82 78 kwa kile kipindi. Ya, ile ilininyanyua kusema kweli. Ilininyanyua na ikanipa mwanga kwa sababu ilikuwa niko kama mavumbini, lakini sasa baada ya ile trade ina maana sasa nikaona yani at least kidogo nikaweza hata kuendesha maisha yangu. Ya. Kopo kitambo kidogo, ni kitambo kidogo. So yeah, miaka kadhaa nyuma.
Miaka kadhaa. Ndio tunazungumzia kwenye B. Hatari sana.
Leo tushafikisha boss. Yeah.
Kuna vijana ambao wamepita kwenye mikono yako ukaonyesha njia za kufanya forex na wao wamefanikiwa. Yaani kwa maana sio tu kupata zile shilingi milioni 10 ngapi wana.
Ah, wapo wengi lakini sasa siwezi kuwataja kwa social media kwa sababu wengi wapo wengi.
Ya kuwataja uwezi, lakini nataka tu nifahamu kama wapo wengi ambao. Sawa, kwenye kila kitu ambacho mtu anakifanya, kila mtu ana mtazamo wake. Kwenye forex pia utakutana na watu wanasema bwana hamna lolote, au ni matapeli tu, janja janja ni nyingi. Kwanza tupitishe huko tufahamu kwamba ni kweli wapo watu ambao pengine wanafanya forex lakini katika njia hiyo ya utapeli, na wapo watu ambao wanatoa labda pesa zao kwa ajili ya kuwekeza au kufundishwa lakini wanatapeliwa.
Ipo. Nafikiri narudia tena vile vile, hii ipo kila sehemu, utapeli upo kila sehemu. So forex pekee, yeah. Ila hii sasa tumekuja na suluhisho yake kwa sababu watu wengi walikuwa
Yule kijana ni kwa mfano yeye sasa, yule kijana au mtu yoyote anayetamani kuingia kwenye forex, wewe kama mwalimu sasa, ili aweze kuepukana pengine na hizo kwamba bwana forex yenyewe ujanja janja tu, nimetafuta milioni zangu 10 nimetia, hamna kitu.
yeah. Hii inarudia pale pale, kikubwa ni kukutana na watu sahihi kwenye biashara yote. Usipokutana na watu sahihi utarudi tu nyuma, utarudishwa tu nyuma. Ukikutana na watu sahihi maisha yako yatakuwa yanaenda vizuri. Yeah, ila mimi kuna program ambayo nimekuja nayo inaitwa Mingo Capital Trading. Baada ya changamoto kubwa kuwepo hapa nyuma, watu kutapeliwa kupitia hii forex trading na vitu vingine kama hivi. Hii programu nimekuja nayo ni hichi kitu ambacho nakifanya hichi cha kusaidia watu kutrade, tunagawana faida, faida inayopatikana tunakuwa tunagawana ya. Ila uzuri wa hii Mingo Capital Trading, mtu ana deposit pesa yake mwenyewe kwenye akaunti yake mwenyewe, atafungua akaunti, ataweka vitambulisho vyake pale, atajisajili, atadeposit hela yake mwenyewe, atakuwa anaiona. Baada ya muda akitaka ku withdraw, ana withdraw mwenyewe. Hakuna haja ya kunitafuta wewe bro, sasa mimi naomba ni withdraw yangu, no, hakuna. Hii una deposit mwenyewe, unaona balance yako pale kama ni dola 100,000, dola 50,000, dola 20,000, unaiona mwenyewe.
Yaani kama ulivyo na miamala ya simu tu kwenye application.
Ya simu kwenye website unaiona, ukitaka kutoa unatoa. So nafikiri itakuwa ndio njia rahisi pekee, na hii haijawahi kutokea Tanzania. Nadhani nikasema haijawahi kutokea. Hii itakuwa ndio kitu rahisi kabisa ambacho mtu anaweza kuepukana na utapeli, kwa sababu pesa unaiona mwenyewe, muda wote ukitaka kutoa unatoa. Yeah.
Na wanawezaje kuipata? Ni kupitia App Store na Android, pengine ni kwenye
Okay, kwa sasa hivi ni website ambayo inaitwa hiyo Mingo Capital Trading. Mtu akiingia kwenye Instagram yangu SalminGochich8 ataiona kwenye bio pale hiyo link, atafungua account ya, atajisajili, atasawisha kila kitu pale, akitaka kudeposit deposit. Yeah.
anafanya kila kitu yeye mwenyewe.
Kila kitu mwenyewe, hamna haja ya kunitafuta sijui na nini, hamna. Ya, na hii programu yetu kwa siku tunatengeneza faida 2% mpaka 3% ya capital. Kwa mfano mzuri, mtu kama ameanza na dola 10,000 ambayo ni kama milioni 28 tunaongelea, kwa siku atakuwa na uhakika wa dola 300 hivi kwa siku, kama 800,000 hivi faida. So ukiangalia kuna hizi biashara nyingine bado ni biashara nzuri tu ambayo unaweza kuingizia kipato cha kutosha, kwa sababu 3% kwa siku kwenye hizi biashara nyingine ni ngumu kuipata. Yeah.
Mtu anawezaje kudhibiti hasara kwenye forex?
Kwa kupitia risk management, hakuna chingine. Risk management, utulize emotion nini hivyo. Pia usiwe na njaa. Unajua kwenye forex kuwa na njaa
Kumbe forex haitaki mtu mwenye njaa.
haitaki mtu mwenye njaa sana, ya, haitaki mtu mwenye njaa. Ukiwa na njaa utapoteza.
Kwamba hela yako ya ngama ikiondoka ile.
Ngumu, huku ngumu, itakuwa ngumu. Inabidi kidogo uwe na hivyo. Usiwe na njaa sana. Ukiwa na njaa ndio ile utataka leo trade upate hela ya kula, utataka leo trade upate hela ya kodi, utataka leo trade si upate hela ya hospitali, mwisho wa siku utaishia kupoteza. Ya, kwa hiyo inabidi utrade na hela ambayo tu upo tayari kufanya nayo biashara ile. Ile hata kama wiki nzima ikipita hujapata faida, next week utatengeneza faida na vitu vingine kama hivyo. Yeah. Haitaki mtu mwenye njaa. Yeah.
Kwa experience yako na kuwafundisha vijana wengi, unahisi makosa mengi wanayoyafanya watu ambao ni wapya kwenye forex ni nini?
Makosa wanayoyafanya ni wanataka kutrade wenyewe, alafu yani hawana uzoefu wote. Unakuta mtu ana mtaji, baadaye join na watu ambao washafanya hichi kitu, wana uzoefu, ajoin nao atengeneze hela. Mtu anataka yeye hichi kitu akifanye mwenyewe. Yes, yani ni upumbavu ambao sijapata kuona. Nikasema hivyo kwamba kwa sababu hata okay, kama hapa nilivyosema kwamba hata sisi pia tunafanya biashara nyingine. Kama kuna biashara fulani labda unafanya, huyo mtu ana uzoefu na hicho kitu, unajoin naye, yani usilazimishe hicho kitu wewe utake ukijua mwenyewe ukifanye mwenyewe, hapana. Ndio maana kuna mambo ya share, unajoin naye, unafanya naye, unatengeneza naye hela. Yeah, kwa hiyo ni kitu ambacho anazingua. Yaani mtu anataka yeye mwenyewe pale pale asome aweze na kufanya kila kitu yeye mwenyewe. Hicho kitu watu wengi wanakuwa wanakosea hapo. Yeah, maana ukusoma kufanya mwenyewe na take time kidogo. Miaka 2, miaka 3 kawaida ili kuweza kuwa profitable ya. Inategemea pia na kichwa cha mtu. Mwingine anaweza amepitiliza hata miaka 3 lakini bado hajafanikiwa kupitia trading. So kuliko kuendelea kupoteza hela haina maana yoyote kiukweli. Bora ujoin na watu ambao wanafanya hicho kitu, mtengeneze hela kwa pamoja. Sio kitu kibaya kwenye biashara.
Wale ambao hawataki stress ndio huwa wanakuja kuwekeza kwa Salmini.
Ya, wanakuja
Ule mtaji wa chini ambao huwaga mara nyingi una, yani kama umetarget kwamba mtu akija at least awe na hicho kiwango kwa ajili ya kuwekeza kwa.
at least dola 1,000 inakuwaga tena kwenye ofa. Dola 1,000. Mara nyingi tunafanyaga challenge za dola 10,000 kuendelea. Ya, hii ya 1,000 mara nyingi inakuwa kwenye ofa kwa ajili ya kusaidiana kama vijana. Dola 1,000 ya.
Mtu akiwa na dola zake 1000 anaweza kuja mkakaa mezani akawekeza.
Ya, tukafanya biashara kwa dola 1,000. Ya.
Kwa kijana ambaye ni mgeni kwenye biashara ya forex anaweza akajiuliza kwamba nikija na dola yangu 1000 baada ya siku mbili labda imeondoka nafanya nini? Unajua mwingine anaweza akategemea kwamba nikimpa Salmini kwa sababu ni master.
Na hakuna hicho kitu. Anipi kwanza, hii tuweke sawa, anipi.
Anaweka kwenye account
Anaweka kwenye akaunti yake mwenyewe. Hii tuweke sawa, anipi. Na pia hiyo kupoteza ni ngumu. Ni ngumu, haiwezekani hicho kitu.
Kwa sababu kuna misingi ile ambayo tayari unaijua.
Kuna misingi ambayo tayari ipo ya, na uzoefu wa kutosha kwenye biashara.
Hatari sana.
Ya.
Ulianzaje ukani kwa mara ya kwanza ulivyotamani kuingia kwenye forex na ukasema nafanya hiki kitu? Yaani kuna namna ulipokea ushawishi kwa mtu au?
Nilikutana na video tu YouTube, nikaona hichi kitu mbona kama kinalipa, na ni ukizingatia watu wanatengeneza kwa dola. Kwa kipindi kile nilikuwa nasema hivi kama kwa siku unaweza kutengeneza dola 10 kama 25,000, mbona ni hela nzuri tu. Wakati kuna watu wanafanya kazi ngumu, msomea muda mrefu, na ukipiga mahesabu kwa siku anatengeneza kama dola 10. Kwa hiyo nikaona ni kazi nzuri, kama unaweza kukaa tu ndani ukatengeneza dola 10. Ya kwangu mimi niona ni nzuri tu.
Wakati kuna mtu anatoka anaenda kuhangaika huko jasho ndizo.
Anaenda kuhangaika yeye na dola 10 asipate. Kwa kipindi kile anawaza dola 10. Nikasema ni biashara nzuri ya. Ya.
Sema naingia mimi.
Naingia huko kwa sababu kunatengeneza hela kwa dola. Yani nilikuwa nasema naingia. Kwa hiyo najipa tu challenge. Baba kwa sasa hivi nitaanza kutengeneza dola 10, baada ya muda dola 50 kwa siku, baada ya muda dola 200, baada ya muda dola 500, baada ya muda dola 1000. Ndio tunavyozidi kwenda ya. Najipa tu challenge mwenyewe mdogo mdogo. Kadri tunavyozidi kwenda naona nazidi kutengeneza kipato kikubwa. Ya.
Sawa bwana, umekuja pia na ni applications, ni website hiyo kwa ajili ya kuwasaidia watu kufanikiwa kwenye forex. Kuna namna una plan kuileta hiyo sasa kwenye application maalum kwamba watu waingie tu kwenye Android, kwenye App Store waweze kupakua na
Ndio mpaka mwezi ujao itakuwa imekamilika tayari.
itakuwa tayari.
Itakuwa tayari inapatikana Play Store na App Store itakuwa inapatikana.
Kwa vijana washindwe wenyewe kutajirika.
Washindwe wenyewe tu sasa hivi. Washindwe wenyewe.
Kuna namna ukimsikia kijana anayesema da maisha ni magumu sana unamshangaa.
Kwa dunia sasa hivi lazima umshangae kwa sababu vitu sasa hivi viko wazi, kila kitu unajifunza online, vitu vingi vya kutengeneza hela, lazima umshangae. Wengi wanaosema maisha magumu ni kwamba wameendelea kung'ang'ania mbinu zile zile za miaka ya nyuma. Wakati sasa hivi kuna
Vitu ambavyo vipo tu kwenye vichwa vyao kwamba mimi natamani niwe niajiriwe ama nini.
wakati sasa hivi kuna mbinu mpya pia. Kuna mbinu mpya hizi za forex na vitu. Yaani viko vitu vingi ambavyo wakatengeneza hela kwa online. Sio lazima forex, viko vitu vingi sana. Kuna content creators, kuna watu wengi wengi wanafanya hizi issue. Yeah, so kwa hiyo sio lazima uendelee kushikilia vitu vya miaka ya nyuma kutengeneza hela. Kwenye karne hii itakuwa ngumu sana.
Lazima uone, lazima uone.
Kwa sababu umemsikia kijana analalamika kwamba da, hela sipati kabisa hela, unamshangaa.
Lazima umshangae, utamtafuta tu mchawi nani ndugu yangu? Lazima utamshangaa tu.
Unahisi umelogwa, kumbe shida ni wewe.
Unahisi umelogwa, kumbe shida ni wewe, inabidi ubadilike. Sababu unavyoenda unabadilika, unabadilika ya.
Yeah, dunia imebadilika sana.
Dunia imebadilika sana ya.
Yeah. Sawa bwana Salmin, tumezungumza mengi sana ndugu yangu. Kwa wale ambao wanatamani, inawezekana kuna mtu ambaye amesikia story yako au kwa mara ya kwanza na kusikia hapa, anatamani endelee kujifunza na kuona updates mbalimbali ambazo unazitoa kupitia mitandao yako ya kijamii. Instagram najua utakuwa upo, lakini pia TikTok pengine na mitandao mingine.
Ya mitandao yote nipo. Instagram natumia SalminGodrich 8 na TikTok natumia hivyo hivyo. Namba yangu ya simu 0743 72 68 44. Ya, hiyo ndio namba yangu ya WhatsApp.
Labda turudie hiyo namba ya simu ili ni muhimu sana hiyo, mtu anaweza akawa bwana private sana.
0743 72 68 44.
Carrymastory Live. Bonyeza hapa kusubscribe na bonyeza hapa kwenye alama ya kengele ili usipitwe na video mpya kila inapowekwa.